Eza, hizi tuhuma ambazo zimekuwa ni nyingi juu yako katika mtaa wetu, kwa kweli inatakiwa ujirekebishe. Usipojirekebisha, sheria itachukua mkondo, yani sheria itachukua maamuzi magumu juu yako, kwa sababu sasa inaonekana unatisha wananchi. Huyu binti ameleta kesi juu yako wewe, umempiga, umemdhalilisha, naona na kumtishia maisha. Sasa urekebishe tabia.
Mjumbe, hizo tuhuma mimi zinihusu za uongo. Yaani wananionea wivu tu. Yaani mimi ni mtu mstaarabu mwema, nina busara zangu, nimelelewa katika mazingira mazuri kabisa na mama yangu na baba yangu. Huyu binti kama nilikuwa nimempiga, ungemwona hata makovu, ningemchubua chubua au damu zingekuwa zinachuruzika, lakini msafi kapendeza, mrembo kabisa. Mimi nimempiga saa ngapi huyu? Nimemdhalilisha mjumbe unavyoona kabisa, hujui kusoma hata picha uone hapa.
Mjumbe huyu muongo. Yaani huyu muongo kabisa huyu. Yaani hivyo alivyokuwepo ndo hivyo hivyo alivyokuwa mwibuti hivyo hivyo. Yaani hadi mavazi yake hivyo hivyo mjumbe. Kama anisikiza mimi nisikize mimi. Huyu muongo huyu.
Eza, nisikilize. Hapa mtaani kuna watu wengi, kwa nini akuseme wewe tu?
Kwa mjumbe, unamsikiliza huyu?
Ndiyo, ina maana kwamba shutuma alizozileta ni za kweli.
Sasa wewe mjumbe, samahani mjumbe, kama unamsikiliza huyu, wewe endelea kumsikiliza. Mimi muda kumsikiliza sina. Kwanza nina mambo mengi ya kufanya huko mtaani. Samahani mjumbe. Basi unamsikiliza mwenyewe.
Mjumbe unamuona? Unaona alikuwa na dharau, unamuona? Yaani hivyo ndo alivyo vile vile tunavyomuona.
Acha serikali itamchukulia hatua.
Mjumbe mimi mtandio wangu.
Asifikiri kwamba yeye amemaliza hapo, lakini
Sasa mimi mtandao unaupataje mjumbe?
yani ina maana kwamba ikishindikana polisi sasa ndio watamfuata.
Eza. Eza.
Oyo.
Toka nje.
Ah, watu wa maji.
Ya, ndo tumefika. Tumefuata pesa zetu za maji. Halafu hivi kwa nini mbona inaonekana unit zimepanda sana, zimekuwa ni nyingi? Haya maji huwaga yanafyatulia matofali.
Kuwa na adabu wewe. Nifyatue matofali nisifyatue matofali na kuhusu nini? Wewe na kuhusu nini? Wewe si kuchukua hela?
Okay, ndio maana tupo hapa, tumefuata hizo pesa zetu.
Sasa ni pesa sina. Cha msingi hapa muondoke. Baada ya mwezi mmoja mje mchukue hela yenu.
Nisikilize kwa makini Eza. Kwa sisi tunakudai hela ya maji, halafu unajibu dharau. Una akili kweli wewe?
Wewe Big Mama nataka mimi nikudanganya kwamba hela ndani ninayo? Eh? Mimi siwezi, sina hela, siwezi kutoa hela ndani nikakupa, sina. Nimesema nendeni baada ya mwezi mmoja mtakuja kuchukua pesa yenu. Shida iko wapi?
Halafu kaka, mbona unalemba mwandiko? Au unamjua sana? Nisikilize Heza. Ni mwenyewe chizi vile vile kama ulivyokuwepo wewe. Alafu kuna mambo ya hela nimechanganyikiwa kabisa. Upo? Wewe unajikuta kichawe, ni mwenyewe nimeshapinda. Alafu kaa ukijua mimi ni kama moto. Hela nitaipata.
Unajua vizuri wewe. Nakuuliza hivi unanijua vizuri mimi? Au stori zangu nasikia kwenye redio huko? Eh? Nakuuliza unajua vizuri? Sikia wewe kijana. Natakia mutoe ngoko zenu hapa muondoke. Pesa hiyo nimesema baada ya mwezi mmoja. Kama mnataka pesa ondokeni. Kama mtaki pesa nitanywa mtu kichwa hapa, nitanywa mtu kipara hapa, umeelewa?
Tunaondoka. Ila ukiniona hapa, hey, mimi nipo kama fire.
Na mimi ndo nataka muondoke ili mrudi tena kuja kuchukua pesa.
Nataka pesa.
Shida si pesa. Kwanza shilingi ngapi ile yenyewe?
Tunahitaji 81,000 yetu.
81,000 tu. Mbona hela ndogo sana hiyo? Mwisho wa mwezi mimi napeni hela yenu, jitembeeni. Salibiane siku bwana, asubuhi asubuhi mimi kwa nataka. Hebu
Okay, Big Mama, tarudi tena. Kwa hiyo tunakupatia mwezi mmoja. Hakikisha tunaporudi tunaipata hiyo pesa.
Shoga zangu, kilichonikuta mwenzenu.
Nimekuta nini?
Dada kali yako. Si nimeibiwa simu?
Simu?
Dada, sijui ndo ameniingiza mjini.
Ndio mjini hiyo. Gao.
Hata hamsini.
Hey, Mabuti. Shoga yangu tuendelee kwanza. Kwaje?
Yaani kilichonikuta shoga yangu. Ndio hata sielewi.
Maana. Nataka tena ukao, tunataka hela zetu.
Na jiji
ndio hili.
Ye vibwengo nye. Nyinyi mnajifanya masista dua hapa mtaani. Sinaulizeni? Mnajifanya masista dua hapa mtaani? Madeni kukondea nyinyi na usunini?
Si maisha yangu mimi. Afu niwaambieni kitu, siogopeni hata, yaani kati yenu hakuna nimeogopa hata mmoja. Mmenielewa eh? Haya, ongeeni basi, mwenyewe nimekuja hapa. Ongeeni sasa. Ongeeni. Naulizeni. Najifanya sasa du. Sasa nageuka. Nikirusha shingo huku, isiyo takataka wote imekaliana hapa kwenye mkeka. Mmenielewa? Taribieni siku.
Shenzi type.
Wanamwita Shindikene,
Yanatokea kwa nyuma mwana mtu mwenyewe eleweki.
ashindikene, huyo ashindikene, ashindikene, wanamwita Shindikene,
Hodi. Hodi wenyewe. Halo, hodi.
ashindikene.
Komando. Wa saizi.
Ona zijua.
Hamna. Unajua nini? Jamani,
Okay, leo usipotezee muda.
mbona shati langu?
Sasa mimi nikajua uje kugomboa. Sasa kwani sivae? Likae tu ndani mapambo haya.
Ah, kumbe.
Sasa mbona ulikuwa unavaa?
Sema umependeza.
Sikia. Nenda kwenye point.
Hamna. Unajua mimi mke wangu. Okay, sio tena hiyo.
Wewe usiniambie habari za mke wako hapa. Umeja kuchukua nguo zako, lete hela.
Okay, sawa. Mimi nimekuja kugomboa nguo zangu.
Ndio ulete hela sasa, ndio nimekuambia ukija kugomboa.
Au sio? Baridi.
Sasa unachelewesha nini si utoe? Ha? Yaani hela unayo afu unachelewesha. Hebu lete huku, lete kwanza. Ah, hapo sawa.
Wewe umekomaa kama nini?
Eh, sawa, hapo sawa. Ehe. Unataka nguo?
Nataka nguo.
Kirahisi rahisi tu.
Wewe jamani. Wewe.
Wewe.
Mama, nini tena hiyo?
Yaani ushatoa hela unataka kubali uondoke tu kifarafara bila kufanya kazi.
Gani tena?
Kazi gani unauliza? Changamka wewe, unauliza kazi gani bwana? Wewe vipi wewe, kazi gani wewe? Kazi.
Amekuwa kama kichaa ya dunia yamemkuta, anashindwa hata kulala, ni vurugu tu kukicha, kila kona, kila mtaa, wakimwona wanasepa, sijui ni nini kilichomkuta, huyu weza kavurugwa, au tuseme penzi lilomchanganya makarugwa, yani nashindwa kuelewa. Wanamwita Shindikene, ashindikene, huyo ashindikene, ashindikene, wanamwita Shindikene, ashindikene, huyo ashindikene, ashindikene, anatia huruma, nahisi kama ulimwengu haumpendi, ashindikene. Ah, yeah.